Asante, asante Dar es Salaam, asante Dar es Salaam people, people. Asante Dar es Salaam. Poleni na poleni sana. Sasa ni wakati sasa wa kuelezana mambo magumu. Sawa sawa? Wa kuelezana mambo magumu. Kwa sababu tunapelekwa mahali ambapo kuna mkutano mwingine unaendelea huko. Nilikuwa nasema kwamba tunapelekwa mahali ambapo tusipofanya maamuzi magumu kuhusu hali yetu kama chama, hali yetu kama wanachama, kama viongozi, kama wanachama na kama wananchi binadamu wanaostahili kuishi, tusipofanya maamuzi magumu, mambo yetu yatakuwa mabaya sana. Ni mabaya tayari, yatakuwa mabaya zaidi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uje utuongoze na haya ambayo tunahitaji kuyafanya kuanzia leo kwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Makamanda Peoples, naomba utulivu. Ndugu zangu, viongozi wenzangu wa ngazi mbalimbali wa chama chetu, ndugu waandishi wa habari mlioko mahali hapa, wapendwa wa Tanzania wenzetu mnaotufuatilizia maeneo mbalimbali kupitia vyombo vya habari, kwa masikitiko makubwa naendelea kuwapa pole sana kwa msiba wa baba yetu, rafiki yetu, kiongozi mwenzetu, ndugu yetu Ali Mohamed Kibao, ambao tumemlaza Tanga kwenye makaburi ya familia siku ya Jumatatu. Kifo cha ndugu yetu Medi, mashuhuri kama Medi au wengine wakimuita Ali Kibao, ni pigo kubwa sio tu kwa familia yake, lakini ni pigo kubwa kwa chama chetu, sio tu kwa sababu ya wajibu wake ndani ya chama chetu, lakini tukitambua uhai wake kama ulivyokuwa uhai wa kila Mtanzania ni wa thamani kubwa kuliko mamlaka na madaraka yote. Ndugu viongozi wa Dar es Salaam, mtakumbuka katika viwanja hivi siku ya Jumapili baada ya kutoka katika hospitali ya Mwananyamala na kuona namna mwili wa kiongozi wetu ulivyokuwa umeharibiwa, na kweli tukajiridhisha ni yeye. Viongozi wa Dar es Salaam tulikutana katika uwanja huu. Kwa wale waliokuwa wamehudhuria hapa, watu walikuwa wamefura kweli kweli kwa majonzi na kwa hasira. Na baadhi ya wanachama na hata viongozi walipendekeza, mwenyekiti, tufanye jambo. Tulikaa kwenye kikao hapa mpaka usiku saa 3. Niliwaambia viongozi wangu wale waliokuwepo kwamba kila jambo lina wakati wake na majira yake, kwamba Jumapili Usiku saa 10 tulikuwa tunabidi kuondoka kwenda Tanga kumlaza Ali. Nikawaomba viongozi, hebu tufanye jambo moja kwa wakati mmoja. Twendeni kwanza Tanga, na tulikuwa tunaondoka usiku wa saa 10 tukamlaze Ali, kisha turejee Dar es Salaam, tuite kikao cha viongozi wetu wa kata zote za Dar es Salaam na kanda nzima ya Pwani siku ya Jumatano tarehe 11 kuanzia saa 9, ambako ndio kikao hiki. Ndugu viongozi wenzangu, hata tulipokuwa kwenye mazishi kule Tanga, nilirudia wito wa kikao hiki pale ambapo baadhi ya viongozi wetu na wanachama kwa haki kabisa kabisa wakiwa wamejazwa hasira na ghadhabu ya sisi kuonewa na kuuawa kama tusio na thamani, nilipolazimika kama kiongozi mkuu wa chama chenu kuwatuliza kwamba jamani, tuko kwenye msiba wenzetu, hebu tuyaheshimu, tuumalize msiba, turudi Dar es Salaam tukakae, turatibu tunataka kufanya nini. Nakiri wako baadhi ya wenzangu hawakunielewa ama wenzetu hawakunielewa, lakini kwenye ile situation ya ule msiba ulivyokuwa pale, tungekuwa ni watu wa ajabu. Tukaangalia haki yetu kama chama, tukasahau kuona haki za wengine kama waombolezaji. Katikati ya msiba tukavuruga msiba kwa sababu tuna hasira. Wakati tuna hasira, ndugu zangu wa Chadema, ndiko wakati tunatakiwa kutumia busara na kusukuma ajenda yetu kwa nguvu na kwa akili zaidi. Action yoyote pale msibani isingetupa majibu tunayopata leo. Tumepata muda wa kukaa, tumetafakari, tumeondoka kwenye ile sintofahamu iliyokuwa inatugubika wengi. Mawazo ya wengi kwa pamoja vile vile ni busara. Na hiki ni chama cha watu, ni chama shirikishi. Kwa hiyo tumefika ile siku ambayo nilisema tutakutana, tumekutana. Tulivyokutana leo, niwaombe radhi tumechelewa kidogo, lakini tulipanga tufanye vikao katika ngazi tatu. Ngazi ya kwanza iwe ni ngazi ya viongozi wa taifa walioko Dar es Salaam pamoja na viongozi wote wa kanda yetu ya Pwani, ambako ndiko matukio mengi ya utekaji yamefanyika na ndiyo makao makuu ya chama chetu. Tumefanya kikao kile, tumekimaliza. Tumetengeneza kinachokiita framework. Ni nini tunataka tukipendekeze kwa viongozi na wanachama wetu wa ngazi inayofuata. Kwa kikao cha kanda, mikoa na mabaraza yake na taifa tumemaliza. Tukaenda kikao cha pili ambako wale waliokuwa kwenye kikao cha kwanza wakajumuika na viongozi wote wa kamati tendaji za majimbo yetu yote 10 ya Dar es Salaam na mengine ya Pwani. Tukakaa tukashauriana, tukawaambia kikao cha kwanza kimependekeza nini. Nafurahi kuambia kwamba kikao hicho nacho kwa kauli moja kimekubaliana na kikao cha kwanza na kikaazimia basi yote hayo ni yetu wote, tuyapeleke kwenye kikao kingine kikubwa zaidi cha viongozi wetu wa kata mlioko mahali hapa, na baadaye tutashuka kwenye viongozi wa mitaa na vijiji na hadi mwanachama na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi wenzangu, napenda kuwasomea maazimio yetu ambayo kwa maana hiyo tunawaomba wana Dar es Salaam ambao ndo mtakuwa wenyeji wa jambo hili, basi msikilize kwa makini, na mwishoni nitawahoji kama mnakubaliana na maazimio haya, na kama tutakuwa tumekubaliana, basi hapo tutakuwa tunafunga kikao. La kwanza, Kikao chetu kimetambua kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kamati kuu ya chama ndio ina majukumu ya mwisho ya kiutendaji kwa ngazi ya matukio ya kitaifa. Na kwa misingi hiyo basi imeamulika kamati kuu ya chama chetu iitwe ikae kwenye kikao maalum tarehe 16 na tarehe 17 ambayo ni Jumatatu na Jumanne ya wiki ijayo, kujadili pamoja na mambo mengine muhimu, kujadili swala la utekaji, mauaji, kupotea kwa viongozi wetu na giriba nyingine mbalimbali ambazo tumekuwa tunafanyiwa na serikali na Chama cha Mapinduzi. Hilo la kwanza. Ili yale katiba, kanuni na miongozo ya chama chetu. Hilo la kwanza. La pili, vikao vyote vimetambua kwamba pamoja na kwamba tumemaliza kumzika mzee wetu Ali Mohamed Kibao, bado tuna viongozi wetu muhimu